Hezekia anaomba huku Isaya akitegemea kupewa taarifa. Yeye ameenda kupeleka taarifa ya kusema kwamba utakufa, lakini cha kushangaza, wakati anaenda njiani, Mungu tena akamjia akamwambia Isaya, rudi tena kule kule kwa, akamwambia rudi tena kwa Hezekia ukamwambia kwamba hafi na nimeongeza miaka 15. Kama ingelikuwa mimi na Pastor James tungejiuliza, Mungu jamani, sasa wewe imekuwaje? Wewe ndio umesema kwamba huyu jamaa anakufa. Sasa na mimi nishaenda nimemwambia. Sasa tena nirudi mimi huyu huyu, mbona hujamtumia mwingine? Niseme niache? Hao hao wanaokusemea mabaya, Mungu atafanya ulimi wao useme mema yako. Mina yako bado ni chini jamani. Kwa nini Mungu hajamtumia mtu mwingine? Akamtumia yule yule. Kuna kijana ambaye anaitwa Yusufu. Biblia inasema akaota ndoto, akaja akamwambia ndugu zake. Akaja akamwambia baba yake Yakobo, akamwambia wewe, hivi una akili? Mimi na mama yako na ndugu zako tukusujudie wewe? Biblia inasema miaka ikaenda, siku zikawa nyingi, wakajikuta tu siku moja washapiga magoti, wanasujudu. Sasa wakati wamepiga magoti, mimi nafikiri kama ningelikuwa ni Yusufu, ningewaambia pale pale bado wako kwenye magoti, nawaambia mnakumbuka tarehe fulani niliwaambia kwamba mtapiga magoti na mlipisha. Leo imekuwaje mmepiga? Wacha niseme niache. Wale ambao wanakuzungumzia mabaya, ulimi wao Mungu atakugeuzia ili ukusemee mema. Wale ambao walitamka mabaya, ilikuwa ni habari ya kwanza. Mabaya waliotamka kwenye maisha yako yalikuwa ni habari ya kwanza. Niseme niache. Yesu alikuwa na kawaida ya kusema na wanafunzi wake, kweli kweli ninawaambia. Kwa nini Yesu hajasema kweli nawaambia, lakini Yesu anasema kweli kweli nimewaambia? Ina maana yake katika dunia kuna kweli mbili. Mwambie jirani yako kuna kweli mbili.
Kuna kweli mbili tu duniani.
Niseme hapa niache.
Sema.
Shetani anakuja kwa Hawa. Anamwambia Hawa, kwa nini ule hii tunda? Hawa anamwambia hatutakiwi kuila kwa sababu tumeambiwa siku tutakula hakika tutakufa. Shetani akamwambia hivi Hawa, hivi mjinga kweli, hufi bali utafanana kama Mungu kwa kuyajua mema na mabaya. Aliposikia akaambiwa, kumbe kweli. Akasema, mimi nakwambia kweli. Hawa akachukua tunda akafanyaje? Alikufa hajafa? Sijawa rohoni hapa, niko mwilini. Haleluya. Alikufa akufa?
Akufa.
Akachukua tunda akaenda nalo kwa mume wake, akamwambia mwangu kula. Wakati mume wake alivyokula, alikufa akufa?
Akufa.
Shetani alidanganya, alisema kweli?
Alidanganya.
Alisema kweli.
Niko mwilini hapa, sijawa rohoni. Hapa nazungumzia kitu ambacho sawa sawa na vile Biblia ilivyosema, tunaenda hivyo hivyo. Shetani alidanganya, alisema kweli?
Alisema kweli.
Aliwaambia hamtakufa, na ni kweli hawakufa. Sasa cha kushangaza, Mungu akasema, tazama hawa watu wamekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Shetani alimwambia hawa nini?
Kwamba akishakula atafanana sawa na Mungu, mema na mabaya.
Kwa kuyajua nini? Na Mungu naye akasema neno hilo hilo. Ina maana shetani hajadanganya kwa mujibu wa mwili.
Yes.
Haleluya. Shetani alisema kweli. Wacha niseme na mtu mmoja. Yawezekana kwenye maisha yako unasema kwamba hauna ndoa, na ni kweli hauna ndoa, hujadanganya. Kwani umedanganya? Wanasema kwamba wewe una kazi, kazi unayo? Wakisema kwamba huna kazi, hivi kazi unayo? Kama ukisema wanadanganya, tuonyeshe kazi. Haleluya. Kama ukikuita kwamba wewe ni tasa na ukipinga, tuonyeshe mtoto. Kama una mtoto, ina maana unasema kweli kwamba wewe mtoto huna, na wana haki ya kukuita tasa, kwa sababu kile wanachotakiwa wao wanafikiria kwamba wanatakiwa kukuona vile wao wanavyotaka wao. Lakini kwambie, mti wa mwembe hata kama ukiwa mdogo umebeba mihembe ndani yake, matunda ndani yake. Wacha niseme, hata kama hujawa na mtoto, mtoto ni ndani yako. Haujanielewa hapa, najua watu wazima ndio watanielewa. Haleluya. Shetani hajamdanganya mwilini, shetani hajadanganya. Tukienda rohoni ndio utakuta kuna uongo wa aina gani. Haleluya. Ni sawa sawa na unaenda kwa shetani. Si kuna watu wanafanikiwa hapa kwa sababu shetani aliwaambia mfanye kitu fulani watafanikiwa. Shetani amewadanganya. Shetani amewadanganya.
Na leo si wanafanikiwa? Lakini kuna utofauti kati ya baraka na mafanikio. Haleluya. Biblia inasema baraka za Mungu ndizo utajirisha.